Naam, kama ilivyo kawaida yetu sisi Mawengi, michezo ni sehemu ya maisha yetu na tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kinazungumzika miongoni mwa wanasimba. Pengine ilikuwa ni shauku kubwa sana kuona baadhi ya mambo yakitokea mara baada ya kukosa ubingwa mara tatu mfululizo. Bwana Kinyago, kwa mara nyingine tunakutana tena.
Naam.
Kwa mara mwisho tunakutana, tuambia kwamba viongozi wajitathmini mara baada ya kuikosa nafasi ya kwenda CAF Champions League.
Ya, kwa kweli nilisema hivyo baada ya kuona nilikuwa na jaziba kubwa sana baada ya kuona viongozi walikuwa wamelala sana kwa wakati mkubwa. Yaani tulikuwa sisi mashabiki tulikuwa tunaona baadhi ya makosa makubwa ambayo wanayafanya. Tunaona kabisa kuna baadhi ya game tunatakiwa tushinde, lakini viongozi hawaonyeshi kwamba wapo karibu na mashabiki au wapo karibu na timu. Kwa hiyo kulikuwa kuna baadhi ya mechi tulikuwa tunazikosa, tulikuwa tunaumia sana sana. Ndio maana tukaja juu kabisa na kusema viongozi wajitathmini, watupishe tuchague wengine. Kwa hiyo mambo hayo yakaenda hapa na pale, msimu umeisha kama hivyo. Ehe, watu wameanza kujitathmini wenyewe kwa wenyewe. Kwa kweli tumezunguka sehemu mbalimbali, kwenye media mbalimbali tofauti tofauti, piga kelele, kutoa ya kwetu moyoni kwamba jamani, viongozi mmeshatuangusha takriban misimu mitatu mfululizo. Kwa nini mnang'ang'ania madaraka? Acheni nanga waje watu wengine. Tumejaribu kufanya hivyo, viongozi walikuwa wagumu sana kusikia, lakini hadi sasa wamefikia hatua kuanza kujiuzulu wenyewe, wameshajiuzulu. Pia Mo Dewji akatangaza watu wanaohitaji nani, watu wake kwenye ile nani yake, ile bodi yake wajiuzulu. Watu wamejiuzulu, hadi wengine wamechelewa sana, hadi wengine wamejiuzulu jana, kama bwana ndugu yangu amejiuzulu jana mwenyewe kabisa, akatangaza rasmi na jiuzulu kutokana na matokeo ambayo takriban misimu mitatu mfululizo tumeyakosa. Nimeamua kujiuzulu rasmi na kuwa mwanachama wa kawaida. Bwana Try Again amekuwa kama mimi, lakini mimi naona ilikuwa ni danganya toto.
Kwa amekuwa kama wewe.
Danganya toto ambao tumeonyeshwa dhahiri shairi kwamba sisi tunazidi kudanganywa kila siku. Try Again nimemsikia kabisa mwenyewe kwa kauli yake akizungumza kwamba mimi bwana nazungumza na Mo Dewji kwa siku hata mara 10. Nazungumza kwamba wapi tumekwama, wapi tumekwama, tunafanyaje kuhusu hii Simba. Mimi naona tunazidi kudanganywa, tunadanganywa sana. Sasa hizi sisi mashabiki tumekuwa kama mpira wa kona, sisi tunageuzwa tu.
Mmedanganywa vipi?
Leo utapiga kona ile, ukitoka huku utapiga kona ya huku. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba tumekuwa na wanachama kwa ujumla, tumekuwa kama mpira wa kona, tunageuzwa geuzwa na bwana mwekezaji wetu. Mwekezaji wetu anaonyesha kabisa ana janja janja nyingi. Mo Dewji ambaye namzungumzia hapa ni tajiri mkubwa sana ambaye tumemwamini sisi wana Simba, lakini anaonekana yeye, mimi naona moja kwa moja yeye ndio shida. Kwa nini yeye ndio shida?
Hebu kabla hujaenda huko Mr. Kinyago, baada ya kukosa ubingwa mara tatu mfululizo, moja ya kitu ambacho naweza nikasema ilikuwa ni matamanio yenu ni kuona uongozi ukifanya maamuzi mengine ambayo yatakuwa pengine kufanya mabadiliko, na mabadiliko yametokea. Baada ya mabadiliko kutokea hayo, baadhi ya watu kujiudhuru, hiyo taarifa wewe ulivyoisikia ulipokea vipi?
Mimi kwa kweli nilipenda sana hiyo taarifa ya baadhi ya viongozi walivyoanza kujiuzulu. Niligundua kabisa kwenye Simba kuna shida kubwa sana. Yaani kwenye klabu yetu kuna shida sana. Kuna pande mbili au tatu ambazo hazina maelewano. Kuna mwekezaji, kwenye bodi ya mwekezaji, kwenye sisi hapa, sisi wanachama akiwemo Mangungu. Kwa hiyo kote kulikuwa kuna shida. Upande wa Mangungu pia kwenye kuna shida, upande wa mwekezaji kuna shida, upande wa sisi mashabiki kuna shida. Sisi mashabiki tena kulikuwa kuna shida zaidi, sababu kuna baadhi ya makundi yanatoka anahamia huku, leo akitoka hapa anahamia kundi hili. Kwa hiyo yote ilikuwa tafrani, ina maana kila siku, siku hadi siku tunazidi kupoteana. Kwa hiyo mimi naona moja kwa moja tukaja kuona, mimi kama mimi nikaja kuona kuna shida kwenye mwekezaji. Mwekezaji yeye ana shida. Kwa nini ana shida? Misimu ile minne, misimu minne mfululizo ambayo sisi tumechukua ubingwa, tulikuwa na mwekezaji Mo Dewji ambaye alikuwa ndo mwenyekiti wetu. Hadi akaja kuondoka kwa namna moja au nyingine, akasema saa moja nijipishe nikae pembeni, nitakuwa nyuma ya mtu fulani ambaye nimemteua, ambaye alimteua bwana Try Again. Try Again alivyoteuliwa akashika ile nafasi ya Mo Dewji. Mo Dewji alisema kabisa mimi nipo karibu na Simba. Mimi moja kwa moja naona kama Mo Dewji alionyesha janja janja fulani pale. Kwa nini alikuwa anasema yuko karibu na Simba wakati sio kweli? Kama alikuwa karibu na Simba, ina maana Mo Dewji anahusika kwenye usajili wote wa Simba ambao mbovu na mzuri. Mo Dewji pia anahusika. Kwa sababu yeye alisema anasogea pembeni, ila hayuko nje ya Simba, yuko karibu, yuko pembeni. Ina maana yeye naye ni chanjo, naye ni shida ambayo naye alikuwemo kwenye huo usajili mbovu wote uliotokea. Pia Mo Dewji alitangaza, bwana mimi nimetoa pesa bilioni 20 ambayo tayari nimeshaweka kwenye Simba. Sisi tunaona kuna janja janja ambazo zinazidi kuendelea. Yeye mwenyewe pia kama kweli umeweka hizo pesa ziko wapi hatuzioni, na je zinafanya nini hizo pesa? Bado tena wewe mwenyewe bosi Mo Dewji, yeye mwenyewe anakuja kuzungumza, anasema bwana kwenye Simba hii kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, viongozi wa Simba wananiangusha mimi, nashindwa kufanya, tunashindwa kupata, tunashindwa kufanyaje, nashindwa kuingia moja kwa moja kuwekeza kwenye moja kwenye Simba. Kuna baadhi ya watu wananiangusha, wanashindwa, wananiumbisha yumbisha, mimi nashindwa kujikita moja kwa moja kwenye Simba. Tukasema haya, au wakina nani ambao wanakuangusha? Kama wewe ndo Mo Dewji umeteua watu wako hao, umeweka kwenye cabinet yako, watu gani ambao wanakuangusha? Wataje hadharani. Lakini Mo Dewji alikuwa wataje, anakaa kimya, anakaa kimya. Wakati Mo Dewji kwanza unaweza ukaniuliza mimi saizi hapa, mimi hapa ukaniuliza mimi Kinyago Tabata, bwana nani anaikwamisha Simba? Au mimi hapa eti mimi nikaja muuliza Mo Dewji, Mo Dewji unaikwamisha Simba, na nasimama vipi kumuuliza Mo Dewji kwamba Mo Dewji unaikwamisha Simba kwa misingi ipi? Mimi na sauti gani kwa Mo Dewji? Sina maana, sina sauti. Mwenye hela atabaki kuwa mwenye hela tu. Mimi kapuku niko chini, siwezi kusikilizwa. Mo Dewji yeye anavyotuambia sisi kuna watu wanamwangusha, mimi naona muongo. Yeye mwenyewe ndo anatuangusha kwa sababu Mo Dewji ni tajiri. Mo Dewji amewekeza mali nyingi sana hapa Tanzania. Mo Dewji anachangia kodi kubwa sana kwenye nchi yetu. Amewekeza mali nyingi sana hapa. Tukiacha kuwekeza mali nyingi, Mo Dewji kwenye jezi zetu ambazo sisi tunazivaa zina matangazo mengi ambazo kila tangazo ni pesa ambayo yeye inamuingizia manufaa moja au nyingine. Mo Dewji huyu huyu anasema Simba namtia hasara kwa namna moja au nyingine, kwa awamu tofauti tofauti. Simba hii inamtia hasara. Ana mapenzi sana na Simba, lakini Simba inamtia hasara. Mtu yote siku zote ukishaona Simba inakutia hasara au kitu chochote, biashara yako ambayo unaifanya kwako mbovu haikulipi, unatakiwa uiache ufanye biashara nyingine. Lakini anavyosema Simba inamtia hasara, sisi tunaona anatuongopea. Anasema Simba uongozi unamwangusha, anashindwa kufanya ile mipango ya ile ya nini, kuna ile nini sijui ya serikali, ile nini sijui ambayo iko chini ya serikali inaitwa MCC, sijui MCC, ambayo hiyo anasema inamwangusha. Anataka kujikita moja kwa moja kwenye Simba lakini inashindikana, hiyo inamwangusha. Sisi tunakataa. Mimi kama mimi nasema uongo. Taji Mo Dewji ana uwezo wa kupiga simu moja tu map kwa Kassim Majaliwa. Kassim Majaliwa waziri mkuu, hii cabinet yako ambayo hii ya MCC iko chini yako, hawa watu wananiangusha mimi, nataka kuwekeza Simba, nimejitoa kabisa, nataka niwekeze Simba moja kwa moja, lakini hawa wananiangusha, nashindwa kuwekeza Simba. Ndio maana hadi leo kunakuwa kuna mvutano hapa na pale. Hiyo uwezo anao Mo Dewji. Mo Dewji ana uwezo wa kupiga simu moja tu kwa Rais Mama Samia kwamba Rais Mama Samia, kabineti yako fulani inaniangusha mimi hadi nashindwa kuwekeza moja kwa moja kwenye Simba. Kwa hiyo ana uwezo huo. Kwa hiyo sisi tunaona janja janja ambazo zipo ambazo yeye mwenyewe Taji anazitengeneza. Tufike hatua kama mwekezaji kama alivyotangaza jana kama amerudi rasmi, sisi tunaona yeye ameona kama Simba yani kama ni sehemu gani sijui niseme. Akiamua anajificha, akiamua anarudi. Yaani yeye ana mamlaka ya kuondoka leo, asubuhi naondoka, jioni narudi. Yaani nyumbani, yani kama ghetto. Unatoka asubuhi, yani kama ghetto hivi, ghetto lake tu.
Kama wapi?
Simba sasa imekuwa kama ghetto lake tu. Akiamua anatoka, akiamua anarudi. Hayupo mtu wa kumuuliza kutokana na yeye ndo top, ana pesa, ana kila kitu. Lakini mimi naona janja janja zimekuwa nyingi sana. Sisi tunakuomba Mo Dewji, kama kweli uko serious na mpira, acha siasa. Acha siasa, focus na mpira. Huyu Try Again ambaye umemrudisha tena kwa mara nyingine. Yeye mwenyewe alikuwa anasema jana wakati anajiuzuru, anasema kabisa, na sisi tunamnukuu, sisi tunamsikiza yeye. Anasema kabisa, mimi bana nimevua nanga, nimeamua kuipisha viongozi wengine watakao kuja na nitawasupport kwa namna moja nyingine. Niko tayari kufanya kazi na Mo Dewji. Ina maana bado yeye mwenyewe tena anasema mimi kwa siku nazungumza naye takriban mara 10. Ina maana wao kama wao wamekaa wamezungumza na Mo Dewji kwa bwana Mo Dewji kasema bwana sikiliza, kutokana na changamoto ambazo zipo kwa mashabiki, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea Tanzania, kwa sababu hawakuwepo Tanzania, walikuwepo nje. Nenda ukajiuzuru, utamke kabisa unajiuzuru. Baada ya kujiuzuru tu, kwa sababu vitu vinaonyesha zaidi shairi, tunaona anavyosema Try Again. Yani mazungumzo yake tu anaonyesha kabisa kwamba ni mipango ambayo imekaa na watu wawili, wamepanga kabisa bwana, nenda tufanye danganya toto, jiuzuru. Baada ya kujiuzuru Takriban masaa kadhaa mimi nitatoka hadharani, nitatamka kwa kurudisha kwenye bodi. Ina maana katoka kwenye cheo kikubwa ambacho alikuwa pale kama mwenyekiti, lakini amekuja kurudishwa.
Mwenyekiti wa bodi.
Ina maana unamtoa mtu chumbani unamleta sebleni.
Lakini amemtoa kuwa mwenyekiti wa bodi.
Umeona? Katoka chumbani kaitwa sebleni. Ina maana bado yupo kwenye system. Bado mimi nitaka moja kwa moja tu, kwa sababu ni mtu ambaye miaka mitatu mfululizo hajafanya chochote, angetolewa kabisa.
Wewe ulitakaje Mr. Kinyago?
Angetolewa kabisa akawekwa mtu mwingine pale. Ndio hicho kwa nataka. Yani TRY AGAIN angetolewa kabisa, angetolewa kabisa, akawekwa bench, afu MO Dewji akamweka mtu mwingine, mtu kazi. Tukaacha siasa, tukadili na mpira. Kwa hiyo MO Dewji una kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunakoendelea huku saizi ndio tunazidi kuwa na shamla shamla ambazo hazina maana. Tunazidi kupoteza muda, wenzetu watani wanazidi kujiandaa saizi, sisi ambao muda ambao tunautumia mbovu, muda wa kupigizana kelele mitandaoni na nini, kwenye timu, kwenye vilabu vyetu, wakati huu muda ndio tunatakiwa tufanye maandalizi makubwa ya michuano ijao. Kesho tu hapa, kesho kutwa tu hapa, ngao ya jamii, sijui usajili nini na nini. Simba sasa inaonekana haina hela. MO Dewji, ligi ya mabingwa huko kote, pesa ambazo Simba imevuna zimeenda wapi? Wewe ulisema umetoka, lakini wewe upo. Ulisema upo karibu na bwana nani? TRY AGAIN. Ina maana unajua system zote hizi pesa ambazo zimeingia kwenye Simba ambayo Simba imetangaza kote huko. Imeenda robo finali mara tano sijui mfululizo. Pesa zote ambazo zimeingia ziko wapi? MO Dewji anajua. Yaani masala mimi naamini kabisa MO Dewji anajua pesa kama zimeingia na ziko wapi, MO Dewji anajua. Kwa hiyo tuache janja janja na kusema Simba haimfarishi kwa namna moja au nyingine. Mimi na sisi tunamuomba aache janja janja. Kama kamrudisha TRY AGAIN tayari awe kwenye bodi yake. Sisi tena tutasemaje? Hatuna tena cha kupinga na yeye. Sisi tunamuomba kama amerudi kwenye mpira, aje kwenye mpira kweli. Aachane na mitandao, afocus na mpira, awekeze. Tunahitaji wachezaji wazuri, tunahitaji wachezaji ambao wakifika waje kwenye kikosi. Wana Simba tunahitaji burudani, tunahitaji furaha. Tumeshateseka sana misimu mitatu mfululizo. Sisi tumeteseka sana. Kweli kwenye mpira kupo kuna kupata na kukosa, lakini sisi tumekosa sana. Tumekosa misimu mitatu mfululizo. Leo sahihi kabisa, lakini angalia alikosa, lakini alikuwa anashika nafasi ya pili ambayo ni nzuri, alikuwa anaenda ligi ya mabingwa, alikuwa anaenda ligi ya mabingwa.
Lakini mbona mtani alikosa mara 4? Kwenye kilichowauma ni kushuka ile nafasi.
Tumeshuka zaidi, tumeshuka chini zaidi, tumeshuka nafasi ya tatu. Kwa hiyo si haba sana, si haba, mara tano mbali sana, hapana.
Kwa ungekuwa nafasi ya pili hata mara 5 ingekuwa si sio mbaya.
Sisi lengo tuliteleza, sisi tumeteleza mara mbili mfululizo. Tumesha viongozi tumeteleza mara mbili mfululizo. Umeangalia wapi tumekwama. Mimi nilikuwa yani siuone ule muhimu ambao ulikuwepo. Sijajua viongozi walitumia vigezo gani vya kumwacha, vya kumtoa Moses Phiri, mchezaji mzuri kabisa, kwenda kumpeleka huko kwa mkopo.
Bado anawauma.
Anatuumiza. Sijaona umuhimu wa kumwacha Baleke, sijamuona, sijaona. Kwa nini walimwacha Baleke?
Umemsikia lakini yupo Tanzania.
Baleke. Basi kama yupo mimi yani nahitaji, yani mimi nasemaje?
Azam au Yanga.
Shida, viongozi wetu kwa kweli wana shida sana. Itakiwa.
Ngoja mimi nikuulize kitu kimoja Mr. Kinyago.
Ndio.
Ombi lenu na shauku yenu ilikuwa ni kuona baadhi ya viongozi wanajiuzuru, wamejiuzuru. Nini tena, mbona bado kelele kama hazijapungua?
Wamejiuzuru lakini bado kujiuzuru kwao tunakuwa bado ni shida. Kama hivi TRY AGAIN anajiuzuru lakini bado anapewa tena nafasi pale pale. Ina maana ndo kama nilivyosema hapo awali kwamba mtu unamtoa chumbani unaleta sebuleni, yote nyumba yako. Unamtoa chumbani unaleta sebuleni. Ina maana bado hujafanya kitu. Sebuleni hapo muda wote saa yote mwenyewe bosi uko chumbani leo ni kama kawaida anavyoamua, asubuhi anatoka jioni anarudi. Ina maana anaweza akasema tena akatoka TRY AGAIN sogea hapo kaa nafasi.
Lakini TRY AGAIN si yupo kwa upande wa mwekezaji.
Sahihi kabisa, yupo upande wa mwekezaji. Kwa hiyo mimi nasema tufike hatua TRY AGAIN na MO Dewji waache ule urafiki. Yaani wamekuwa na urafiki kiasi kwamba MO Dewji hawezi akampangia, hawezi akamwambia bwana Mo, kutokana na urafiki wao sasa. Tukiacha masuala ya mpira. Yaani wana urafiki ambao umefikia hatua unaonyesha kabisa kwamba hawa ni marafiki kiasi kwamba Mo hawezi kumwambia TRY AGAIN umezingua sana, kaa bench kabisa naleta mtu mwingine. Huo urafiki huo haupo. Wao wapo tayari.